Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Unapojitolea kwa jambo, Mungu anakulipa. Namaanisha atatenda tu ndio yote yaliyo kwa hilo. Na jambo mojawapo linalofanyika ni kuwa anakupa kibali. Na kibali ni furaha hivyo tu. Hivyo basi tatizo kubwa kubwa, yani kubwa sana tulilo nalo kama Wakristo, na tatizo kubwa zaidi ulimwengu ulio na Wakristo, ni kuwa matendo yao ni kinyume na yale wanayoyahubiri. Na ni kwa sababu ya kutokuwa wamefanya maamuzi ya kubadili na kuachana na maisha yako ya awali. Huwezi kumpokea Yesu na kumweka katika maisha yako ya awali na utarajie asuluhishe matatizo yako yote ilhali unaishi kama ulivyoishi hapo awali. Amen. Hakuna mtu ambaye anaweza kuokoka kwa hakika na asibadilike. Hilo haliwezekani. Katika Yohana wa kwanza 3:9 Biblia inasema kuwa yeyote aliyeokoka haendelei kutenda dhambi kimakusudi. Hasemi kuwa hatendi dhambi, lakini anasema haendelei kutenda dhambi kimakusudi kwa sababu amepata uokovu. Mnajua maana ya kauli hiyo? Unapookoka, matendo yako yanakuwa sawa na yale yote ya Mungu. Lakini huja kwa roho zetu kama mbegu. Na ndiyo maana neno linaitwa maji ya neno. Kila wakati unapolisikiza neno, unanyunyizia maji mbegu ya Mungu iliyo ndani yako na inakusaidia kukua. Siendi kwa undani hapa. Tunaufurahia ufalme wa Mungu kupitia kwa kanuni za ufalme. Kwa mfano, Yesu alisema mara kwa mara, iwapo unataka hili basi fanya hivi. Na labda ni tofauti, lakini napenda mwelekeo huo. Ninapenda mtu aniambie iwapo ninataka hili basi naweza kulifanya. Sijui, mnajua kosa langu kwa miaka mingi nilijaribu kufanya vitu kivyangu bila kunyenyekea na kumwomba Mungu anisaidie. Na kwa hivyo sikufika mbali. Lakini sasa ambapo nimejifunza kusema hakika nataka kufanya hilo, ila siwezi kufanya hivyo ikiwa hutanisaidia. Kisha ninafanikiwa zaidi. Mathayo 7:12 inasema, basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii. Lakini sasa Agano la Kale lilisema ni jicho kwa jicho na jino kwa jino. Mtu akikutendea mabaya, basi nawe unamtendea vivyo hivyo. Tunapata sheria nyingine za kiroho. Shukuru Mungu kuwa sheria za Agano la Kale zimefutiliwa mbali, ila tunazo kanuni za kiroho. Je, mnanielewa? Huwezi kuwa Mkristo na uendelee kuishi kama dunia. Huwezi kuwa Mkristo na uendelee kuishi kama dunia. Si kusema kuwa huwezi kufurahia vitu katika dunia, lakini baadhi ya vitu hivyo hauwezi kuvifurahia kwa sababu si mwafaka na haviwezi kuwa sawa. Ninapenda kutazama runinga jioni ninapopumzika, ila naitazama na kitanzambali mkononi. Ninaweza kisia wakati mambo yasiyofaa yanakaribia kupeperushwa kabla hayajafika, na ninayapita kwa haraka. Mnajua nini? Hamhitaji mambo hayo yote yasiyofaa ili kitu kiwe kizuri. Nina vitu vingi vya uhariri na filamu zilizohaririwa, na mnajua sitaki kujijaza na mambo yasiyofaa. Oh, sawa. Jamani, msifanye kazi yangu kuwa ngumu. Lakini sasa tunalo jambo hili jipya katika ufalme. Huwatendei wengine kama walivyokutendea. Unawatendea jinsi ungependa wakutendee wewe pia. Basi hiyo ni juu chini.
Basi iweje mimi nikiwatendea mema na bado wasinitendee mema? Basi mnajua nini? Bado unamtii Mungu na bado utakuwa na furaha na bado utakuwa na zawadi ijayo. Siku ya malipo yaja. Je, mmenisikia? Siku ya malipo yaja. Ninajitolea kwa hili na sitarajii kukosa zawadi yangu. Sasa haya yote yangekuwa sawa na yafanyike vizuri, isingekuwa ni kwa sababu ya Ibilisi. Lakini tazama, ni wazi kuwa unapotaka kutenda mema, mabaya huja. Paulo alisema hilo, unapotaka kutenda mema, mabaya huja. Mambo yanayotufanyikia tunapofanya makongamano haya ni ya kuchekesha. Namaanisha tumekuwa tukiweka rekodi mwa mwishoni mwa mwaka. Msaidizi wangu anaisoma na ni kama Ibilisi hapati kuelewa kuwa sasa tumempata na tunajua yale anayoyafanya na hatutachoka kwa sababu anaifanya kuwa ngumu kiasi. Namaanisha kuna wenzetu ambao tikiti zao za ndege zilikatizwa na shida za aina zote. Mnajua anamfanya kila mtu apatwe na dhiki, na Ibilisi iwapo utafika hapa anataka ufike ukiwa na dhiki. Na pia hata wale mnaokuja. Nashangaa ni mambo mangapi yalifanyika nyumbani kwenu mlipokuwa mnajaribu kutoka. Hilo liliwapata kama pengine wengi wenu. Pengine hakukuwa na wengi ambao walifanya mpango na basi wakaamua kuja huku. Wakaja bila tatizo. Wangapi kati yenu mtu alikuwa aje nanyi hapa na akaamua kuahirisha mpango huo? Karibu kila mtu. Mnajua kwa nini? Kwa sababu hawakuwa werevu kiasi cha kujua kile Ibilisi alikuwa anajaribu kuiba kutoka kwao. Ibilisi ni muongo. Kwa kudanganya ni mdanganyifu mkubwa, na inamaanisha kudanganya. Kudanganya huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Hilo linalotoa muonekano wa uongo, iwe umbo, taarifa au ushawishi. Utajiri husemekana kuwa unadanganya. Ulimwengu husemekana kuwa unadanganya. Dhambi husemekana kuwa inadanganya. Hivyo basi acha nizungumze nanyi kwa dakika chache kuhusu ulimwengu, kwa sababu ndipo tunapoishi, lakini tusiwe kwa ajili yake. Na ninataka iwe wazi. Ninaamini Mungu anataka kutubariki na ninaamini kuwa anataka tuwe na vitu vizuri. Na ninafikiri ni vyema uwe na vitu vingi maadamu uwe mkarimu wa vyote ulivyo navyo. Lakini vinaweza kukutenga kutoka kwa uhusiano wako na Mungu iwapo hujakomaa kiasi cha kuvimudu. Inaonekana kama kikundi kimoja kidogo hapa nje katikati mmepata hilo. Ona, hatugundui kuwa tunapitia tu hapa. Hapa si nyumbani kwenu. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini hata uwe na nini ama ni vitu vingapi vizuri vilivyofanyika, lakini hujaridhika mara 100%? Basi nilikuwa hivyo, lakini nilichoka. Najisemea, jamani Mungu, najaribu kukutumikia na moyo wangu wote na sina sababu ya kuhisi kuwa sijaridhika. Mbona wakati wote najihisi kuwa kuna kitu ninakosa? Na kanijibu, sababu bado haupo nyumbani. Nitajali zaidi ikiwa unaweza kufanikiwa 100% hapa kuliko ukiniambia najihisi tu kitu kidogo kinakosa. Basi Mungu amewapa uzima wa milele mioyoni mwenu, Na hakuna mahali kama nyumbani. Ni vizuri kwenda matembezini, lakini hakuna mahali kama nyumbani. Amen. Na kinachopandwa kwenye miba, huyu ni mtu anayesikia neno, lakini anajali mambo ya ulimwengu na udanganyifu wa utajiri unalolikaba neno na kukosa mafanikio. Basi tuseme kuwa mtu anaokoka na Mungu anataka kumbariki na ampe kibali na anapandishwa cheo kazini. Kisha ghafla kunatokea majaribu haya. Ikiwa kwa kweli unataka kufanikiwa kwa kila jambo, ni lazima ukubali kujitolea kufanya mambo kwa kiasi fulani. Na maanisha ndio unaweza kuwa Mkristo, lakini usiwe mojawapo wa wale pinduani. Ndio, mnajua endeni kanisani, lakini haufai kuongea kuhusu Kristo kila wakati. Si lazima uketi ukisoma Biblia yako wakati wa chakula cha mchana. Usiwe mtu wa dini kupindukia. Mnajua? Na kuna thamani kwa baadhi ya hayo. Lakini ninawaambia kuwa ukiwa na vitu vingi ndivyo unafaa kuwa karibu zaidi na Mungu. Kwa sababu pesa na vitu na ufanisi, hakuna jambo litakalokuvuta mbali na Mungu haraka zaidi kuvizidi. Ndio maana si hekima kutaka kuwa na chochote ambacho Mungu hataki uwe nacho. Kwa sababu hata ukifikiri utaweza kukimudu, Mungu ndiye anayejua iwapo utaweza kukimudu au kwa kweli utaweza. Ni ombi langu kuwa Mungu usinipe chochote nisichoweza kukimudu, na vile vile nikuweke wa kwanza maishani mwangu. Mimi sitaki. Nitamalizana na haya baada ya miaka michache hapa. Hebu niwaambie kitu, unakuwa na mtazamo tofauti kuhusu vitu kadri unavyokuwa. Vitu vilivyokuwa vya muhimu kwako, namaanisha nilipenda kununua bidhaa. Oh Mungu wangu, kununua bidhaa ilikuwa kama burudani. Yaani, namaanisha nilikuwa naenda duka moja baada ya nyingine, naingia na kutoka nje ya duka hizo, naenda kwa duka nyingine, na ninafanya hivyo kwa inayofuata. Na sasa yani ni kama kweli nina mahali ninanunua nguo zangu na ninapenda kwenda huko kila wakati. Mwanamke huyo ni rafiki yangu, nimekuwa nikinunua nguo kwake kwa zaidi ya miaka 30. Sio kwamba sipendi vitu vizuri, lakini sivitamani au si lazima niwe navyo kama ilivyo hapo awali. Namaanisha ikiwa una viatu vingi, unahitaji vingine kweli? Na kama utaongeza vingine, basi kuwa na utaratibu, kitu kinapoingia kingine kinatoka. Amen. Nakubaliana na hilo, lakini iwapo utataka kuongeza, ulimwengu hudanganya sana. Vipi kuhusu hili? Ununue gari hili jipya leo, usilipie gharama yake kwa mwaka mmoja. Basi ni vizuri. Tatizo pekee ni kuwa ni mwaka mmoja kutoka sasa ambapo utaanza kulilipia gharama. Gari halitaonekana tofauti sana kuliko ulilobadilisha kupata jipya, kwa sababu hungeweza kulilipia gharama, ndio maana ukachukua mpango mrefu wa malipo. Hivyo basi gari hili ambalo limemaliza mwaka mmoja utaendelea kulilipia kwa miaka 7 mingine. Niliwahi kununua pambo wakati mmoja katika duka la mapambo, na nilipofika nyumbani nilifikiria halionekani jinsi lilivyokuwa likionekana kule dukani. Umewahi kugundua hilo? Na nikagundua ni ule mwangaza kwenye kijisanduku cha pambo hilo. Na kwa kweli nikalirejesha. Nilisema sitaki. Namaanisha ninapenda vitu vizuri, na mnajua nina viatu vingi kuliko ninavyovaa, vipini vingi kuzidi ninavyovaa. Lakini huwa najaribu kuwa mkarimu na vile nilivyo navyo, na ninapeana kila wakati. Lakini huwezi kubali vitu hivyo viwe na maana zaidi kuliko Yesu alivyo. Na usikubali uhusiano wako naye uwe tu ni wa kutaka kumfanya akupe tu kile utakacho.
Usimtafute Yesu kwa zawadi yake, Zawadi, ila kwa uwepo wake. Ninaweza pewa hivyo vifurushi viwili, Matt? Nitawapa mfano wa kuwa jinsi ulimwengu ulivyo na jinsi mwili wetu ulivyo. Sasa nina vifurushi hivi viwili hapa na moja yao imefungwa kwa karatasi ya udhurungi. Jamani, hii ni nzuri, sivyo? Sasa wengi wenu, kuna yule ambaye angefanya ipasavyo, lakini wengi wenu, kama ningesema utataka gani kati ya hizi, ungechukua hii haraka sana. Hivyo basi ndivyo ulimwengu ulivyo. Inaonekana kuwa nzuri sana. Oh, yafaa kuwa nzuri. Lakini mnajua nini? Hamna kitu hapo ndani. Sasa hiki hakikai kuvutia vile. Labda kinafanana na kitabu. Biblia ya maisha ya kila siku. Sasa hii ndio hazina kubwa kabisa ambayo mtu yeyote anaweza kukupa, kwa maana ufalme upo hapa. Kanuni hizi za juu chini ambazo unaona ziko sawa upande wa juu, ndio haya yote yanahusu. Nilitazama filamu wakati mmoja kuhusu mjukuu ambaye alifikiri atarithi mali ya babu yake ambaye yalikuwa kiasi fulani cha pesa, na kwa ajili ya usomaji wa urithi wa mali alipata Biblia na kushangazwa. Namaanisha hakufurahi kabisa. Na hivyo basi kwa miaka mingi alikuwa mwenye machungu na kukasirishwa na kile alichokifanya babu yake, na hakuwahi kufungua kuisoma. Lakini miaka mingi ilipita na akawa na wakati mgumu, na akaitoa nje na akaanza kuisoma na kuisoma, na ni kama alifanikiwa kuisoma, na alipofika katikati alipata kijikaratasi ambacho kilieleza kuhusu urithi wake na pale ambapo angeupata urithi huo. Ona, babu yake alikuwa amemwachia mali yote, lakini hakutaka awe na pesa bila kuupata ufalme. Usishushe maadili yako ili kumpata mume au kumpata mke, kupata cheo kazini, kupata marafiki, kwa sababu ikiwa itakulazimu kuwanunua marafiki zako, hivyo hata hawakupendi. Je, mmenisikia? Kuona ndani ya ufalme usioonekana. Yohana wa kwanza 2:16 na 17, maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na sasa sikilizeni hili, ninataka muelewe hili. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Dunia sasa hivi inapita. Sasa naamini kabisa kuwa ili uweze kuishi kweli katika ufalme kulingana na kanuni za ufalme na umtumikie Mungu ipasavyo, lazima kutakuwepo na kujitolea. Hili leo si neno maarufu vile. Sasa kile ninachomaanisha kuhusu hilo ni kuwa kuna vitu ambavyo huwezi tu kuvifanya. Unaweza kuvifanya lakini havitakuwa vinakufaa. Baadhi ya vitu hivyo, vingi vya vitu hivi ambavyo unaweza kuvifanya havitakufanya upoteze wokovu wako, bali vitakufanya upoteze furaha ya ufalme ambao unaweza kuishi hapa duniani. Paulo aliomba kuwa ninaweza kukujua wewe na nguvu zako za kufufuka ambazo huniinua kutoka kati ya waliofariki hata nikiwa katika mwili. Hiyo alikuwa anasema sawa, ufalme ninaoweza kuingia ndani, kwa kuwa hata ninapopitia mambo nitainuliwa juu yake. Tunaweza kuwa kama tai wanaotumia dhoruba, na kwa kweli tupae juu ya dhoruba hizo na tuzione kuwa bure. Lakini unapojitolea kufanya jambo linalofaa, kuna mtu anasikiliza ninayoyasema? Ikiwa utakubali kuchukua nafasi ya kuipoteza kazi yako kuliko kushusha maadili yako ili kubaki na kazi hiyo, ikiwa utachagua kukaa peke yako kuliko kujiingiza katika uhusiano usio na maadili, na usiizime runinga yako kwa sababu haupendi yale ninayosema, haimaanishi kuwa haufai kuyasikiliza. Ona, Mungu ana kitu kizuri kwako kuliko dhambi. Lakini wakati mwingine inafaa uwe na subira. Na wakati mwingine inafaa ufike mahali ambapo ni heri nikose kuwa na marafiki kuliko kuwa na marafiki wasiofaa. Ni heri nikose kuoleka kuliko kuolewa na mtu asiyefaa. Amen. Na nilikuwa ninawaza kumhusu Dave. Angalia, unapojitolea kwa jambo, Mungu atakuzawadi. Na maanisha atatenda tu ndio yote yaliyo kwa hilo. Na jambo mojawapo linalofanyika ni kuwa anakupa kibali. Na kibali ni furaha hivyo tu. Namaanisha ni furaha unapopata kibali kutoka kwa Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu mambo haya yanayokufanyikia hayafai kufanyika na hayana maana kwa mtu yeyote yule, lakini wajua sababu ni njia ndogo ambayo Mungu anatumia kukwambia niko nawe. Jamani, na tulipoingia katika huduma, wajua niliingia katika huduma na mwanzoni Dave hakutaka mambo mengi kuhusiana nayo, lakini ghafla Mungu akashughulika naye, na baada ya wiki chache akagundua kuwa anang'amua. Sio kama mimi, nilijifunza polepole pole. Lakini alisema kuwa Mungu alimwonyesha, nimempa kibali cha kufunza na utamsaidia, na usijaribu kufanya jambo ambalo hujapewa kibali kulifanya, na utakuwa na furaha kila wakati. Jambo moja ambalo lilimfanya Dave kupoteza imani ni tulipoanza kusafiri, kwa sababu katika kila mikutano niliyoifanya, isipokuwa ile niliyoifanya mchana alipokuwa akifanya kazi katika uwanja wa uhandisi, lakini tangu alipoiacha kazi hiyo, kila mikutano niliyoifanya isipokuwa labda miwili, amekuwa anapofaa pale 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 pale. Na sijui kama naweza kuchekeshwa na mizaha yangu kila wakati, kwa sababu wanasema naipenda hivyo. Lakini jambo mojawapo, alikuwa katika ligi ndogo ya golf. Dave anapenda golf na alikuwa katika ligi hiyo. Na ninakumbuka alipoamua kuachana nayo ili tufanye kazi ambayo Mungu alikuwa ametuitia. Na ninakumbuka ilivyokuwa ngumu kwake kwa kiasi fulani, ilikuwa vigumu. Mnajua ni vigumu kuachana na vitu unavyovifurahia. Lakini hivi juzi Dave alicheza golf na Jack Nicklaus. Basi sawa, sasa sikilizeni. Mvulana kutoka Fenton hawezi kufanya hivyo. Lakini Mungu, jamani, je, mnanisikia? Na unapoingia katika ufalme usioonekana, na hivyo ndivyo Dave alivyofanya wakati alijiuzulu na akaachana na mambo yake. Na maanisha tulikuwa na ndoto, bado hatukuwa tunaona chochote. Mngepaswa kutuona siku za awali. Na maanisha tulikuwa na gari na kijitrela kidogo, na hapo kulikuwa na mimi, Dave na anayeongoza ibada, na mtoto wetu wa kike na mkwe wetu ndio walioziendesha. Na walikuwa pamoja na wanao. Msichana wangu alipojifungua watoto wawili alilia mwaka mmoja na kusafiri hakukumfaa tena. Lakini watu wengi walijitolea kutusaidia ili tusaidie idadi ya watu tunaowasaidia leo hii. Watu wengi walijitolea. Na hutaweza kama unataka kitu cha kweli na cha thamani ambacho kitafurahisha moyo wako na kuleta mabadiliko maishani mwako na kuzawadiwa, basi kuwa tayari kujitolea na kupeana vitu visivyo vya muhimu kwa ajili ya vitu vilivyo muhimu.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo.
Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.